This is mnyama kusekwa mnyama. Oya, kama wewe ni form 6 na practical za experiment za heat zimekuwa zikikusumbua, sasa hapa ndio sehemu sahihi kwa ajili ya experiment za heat. Haya, tunapoanza heat,
Maswali yako yote ya heat yatakuwa yanatembea na law inaitwa Newton's law of cooling. Newton's law of cooling. Hii ndio law ambayo itakuwa ina guide experiment zako zote za heat. Ambapo sasa ukishajua law unatakiwa ujue kuidrive hii law derivation. Kitu cha pili ambapo we derive to the simplest ratio ambayo hiyo value huwa tunasema theta ulifanya kule kwenye theory sasa theta of the surrounding, lakini plus theta ile OG ambayo ulianza nayo, the original one, the fastest one, but minus of the surrounding e negative t. Kwa hii ujue questions to be asked, four questions. Ya kwanza huwa ni specific heat capacity. Heat capacity kama 2024 wameulizwa hii kutafuta specific capacity ya liquid B, specific capacity small. Lakini cha pili ni latent heat of vaporization or latent heat of fusion. Hii experiment inafanana procedure zake. Lakini cha tatu ambacho utaulizwa ukiachana na latent heat of vaporization na fusion, utaulizwa kuhusu tunaita specific capacity nimeshaongelea. Unaweza kuulizwa verification of Newton's law. Maana yake uoneshe kwamba rate of cooling is in direct proportion to the excess temperature, maana yake temperature body minus that of the surrounding. Lakini cha nne na cha mwisho ambacho unaweza kuulizwa, utaulizwa kuhusu emissivity and conductivity. Hivi ni vitu ambavyo utaulizwa vitu vinne vya msingi. Maswali yako yote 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 ya heat yote ni ndani ya hivyo vitu vinne. Finally utakuwa unafanya maswali experiment ya hivyo vitu vinne. Angalia hapa. Let Newton anasema hivi, Newton ana states kwamba bana, rate of cooling, kitu kupoa ni direct proportion na excess temperature. Jinsi kutokea hapa tunasema kwamba basi tunajua kama ni liquid, H ni sawa sawa na mc change ya temperature. Hii nimesoma primary. Maanake tunasema kumbe nikiwa na rate maanake nikigawa kwa time nika differentiate maanake nitapata C differential temperature kwa difference ya time, maanake nigawa kwa time nigawa kwa time. Hii imekuwa equation 1, lakini pia hii nikitengenezea constant maanake nitasema kwamba dH over dt hii itakuwa sawa na K ambayo ni conductivity, hii itakuwa sawa na theta minus theta of the surrounding. Rate of cooling maanake naweka negative. This is equation 2. Hizi equation naweza nika compare equation 1 sasa na equation 2 kwa sababu this is the rate of cooling of a certain liquid with this of the same liquid. Kwa maana nitasema kwamba kumbe value zangu zitakuwa hivi. Kumbe if I compare equation 1 and equation 2 nitakuwa ni sawa sawa na kusema nini? Ni sawa sawa na kusema kumbe negative k theta minus theta of the surrounding itakuwa ni sawa sawa na nani? Na mc d theta over dt. Ehe. Hii ni kumaanisha nini? Maana yake nimecompare huyu na huyu k dt negative, lakini sasa tuwaweke the same wale wanaofanana na ambao hawafanani wakae the same hapa na huyu, maana yake theta minus theta of the surrounding. Ili tu integrate, maana yake value za temperature tumeweka the same na value za temperature tumeziweka huko. Kwa ninapo integrate hii value na hizi na integrate without limit, maana yake huku nita plus constant itakuwa ni huyu ananipatia constant nyingine ambayo itakuwa ni k over mc lakini itakuwa ni times t negative, lakini na plus constant kwa sababu nime integrate without limit, alafu huku maana yake itanipa ni ln wa theta minus theta of the surrounding. Aha, hii inanipa constant nyingine k over mc, hii ni sawa sawa na lambda. Kwa kumbe nitakuwa nimepata nini? Nitakuwa nimepata value hizi hapa. Nitakuwa nimepata value hizi hapa. Nitasema kwamba bana, hii ni lambda negative lambda t plus c itakuwa ni sawa na ln wa theta minus theta of the surrounding. Sasa at initially at t sawa na 0, maana yake theta itakuwa ni sawa sawa na initial theta naught. Nifanye hivyo ili nipate, je, initially itakuwaje hii constant? Kwa c initially kama itakuwa ni 0, if this is 0, maana yake hapa itakuwa ni sawa na ln badala ya theta itakuwa theta naught, lakini minus q of the surrounding. Kumbe naweza hii sasa nikaisubstitute hapa, nikasema okay, badala ya hii c nikatumia hii initial. Okay, kumbe nitasema hivi, nitasema finally, kumbe nitasema hii negative lambda t lakini na plus ln wa theta naught kutoa theta of the surrounding sawa sawa na ln of theta minus theta of the surrounding. Hii sawa sana kusema nini? Huyu aje huku, akija huku itakuwa ni t sawa sawa na ln wa, akija huku maana yake itakuwa kutolewa, kutolewa sawa sawa na kugawa, itakuwa ni theta minus theta of the surrounding, kwa sababu ni ln nafuata laws na logarithm, natoa theta hapa nimewasha microphone, yes, of the surrounding. Kwa kumbe hii itakuwa ni e t sawa sawa na theta minus theta of the surrounding over theta naught minus theta of the surrounding. Maana yake ni sawa na kusema nini? Equation ambayo sasa nitakuwa nimeitengeneza itakuwa ni sawa sawa na kusema kitu gani? Hapa hii equation ni sawa sawa na kuandika huyu sasa akija huku, maana yake huyu itakuwa ni theta sawa sawa na nini? Theta of the surrounding na plus theta naught minus theta of the surrounding, lakini ikiwa ni e alafu t. Hii ndio equation, general equation. This is the general equation. This is the Newton's temperature. This is the temperature at time t. This is the equation.
Alafu kupata time t, maana yake naweza nikairudisha tena huku kupata time t, maana yake itakuwa ni 1 over lambda, lakini itakuwa ni ln wa nani? Theta minus theta of the surrounding over nani? Theta naught minus theta of the surrounding. Kwa hizi equation hizi ndio tutakazotumia kufanya experiment, maana yake this is time at temperature theta. Kwa unaweza kwenye experiment zako sasa, twende part ya pili. Nikwambia part ya kwanza ni analysis, lakini part ya pili tunafanya experimentation au wale wa forging ndio wanaforge sasa kutumia zile formulas. Maana yake tutafanyaje sasa kufanya experimentation? Maana yake unaweza ukatafuta temperature, unaweza ukaambiwa utafute temperature baada ya muda waliokupatia, au unaweza ukaambiwa utafute time kwa temperature walizokupatia. Kwa kuna maswali, kuna aina mbili za kukusanya data kulingana na swali. Kwa yapo maswali ambayo yatakuuliza utafute urekodi time au kuna maswali yatakuuliza urekodi temperature. Kwa maswali ni mawili tu kwenye heat. Maswali ni mawili tu kwenye heat unapotengeneza table of results, ambapo swali la kwanza nimesema you can record time as theta changes, ambapo table of results yako itakuwaje? Itakuwa ni unarekodi time, maana yake theta wanakuguide labda anzia 70 ipungue kwa ndani mbili mbili kama hiyo ya 2024 waliwaambia anzia 70 waishie 56, waishie 56. Maana yake hapa kwa mbili mbili itakuwa ni 68, 66, 64, 60, 58, ndo 56 au 56, 54 au lakini tukisema urekodi kesi ya pili, hii ni B experimentation experiment, maana yake table of results lazima ufanye value hii ni wakati iko zero. Sasa hapa hii lazima ufanye experiment hii moja ili upate value ya lambda, ambapo utafanyaje? Kwa sababu time actually itakuwa ni 1 over lambda, lakini itakuwa ni ln wa theta minus theta of the surrounding over theta naught minus theta of the surrounding. Hii ndio itakuwa kwenye formula yako ili upate time. Kwa maana yake lazima ufanye hii ya kwanza ili umpate kwanza lambda. Ukishampata lambda sasa unaweka maana yake equation yako, mchawi atakayekuwepo, hii ya surrounding unaipima hii inajulikana ni 70, mchawi atakayekuwepo atakuwa ni mmoja tu, kwa unaweza kumuingiza kwenye calculator yako. Kwa maana yake hapa cha kwanza lazima ufanye experiment setup haraka haraka, fanya experiment hii. Kwa sababu almost hapa kama hapa tulifanya experiment ilichukua kwenye dakika 12 na ile 2024. Dakika 12 na unajua wamekwambia liquid mbili. Kwa hiyo urudie tena nyingine, maana yake itumie tena dakika 24 zingine. Maana yake almost unakusanya data, yani almost kama kwenye nusu saa unakusanya data tu, bado hujachora graph, hujafanya analysis, kwa hiyo inakuchukulia muda. Kwa hiyo fanya experiment ya kwanza ili upate lambda. Hii lambda usikalili kwamba ya water ni hii. Sasa ubaya haya experiment depend pia na mass. Wanaweza kukwambia pima mils 60, pima mils 100, pima mils 70. Sasa ile mass ikivary, maana yake huwezi kukariri kwamba ikiwa mils 50 itakuwa ni bei gani. Kwa sababu hii ina depend pia na mass. Unajua kabisa kwamba hii ni sawa sana K over MC. Kwa mass ina affect, pia nature ina affect, specific pia ina affect. Kwa hiyo ina depend na material lakini pia na mass watakakwambia. Kwa hiyo ili usikariri, hakikisha umefanya ya kwanza. Ukishaipata hii value ya kwanza hapa, sasa ndio unaweza ukasubstitute ukapata hii. Ukishapata hii unaweza sasa ukaiweka na ukaona unatembea. Na utaangalia pale kwenye maswali jinsi ambavyo nilikuwa nakifanya. Lakini cha pili hapa, cha pili ni unaweza ukaambiwa urekodi theta, maana temperature theta as time changes au increases, always time increases. Kwa maana yake yenyewe table of results yako itakuwa ni maana yake wanakuambia time labda kila baada ya 2 minutes. Kwa hiyo ilikuwa ni 0 2 4 6 8 10, wanakuambia sasa urekodi temperature. Maana yake temperature wanakuambia labda wazie 70 ile. Lakini ikifika hapa itakuwa ni ngapi? Kwa lazima ufanye experiment yako upate hii value. Ukishapata hii value, maana yake unaweza ukapata sasa kwamba katika hii, maana yake hapa sasa wewe formula yako utakayokuwa ukitumia utakuwa una substitute time. Maana yake unapata temperature. Kwa temperature itakuwa ni sawa sawa na kitu gani wewe unaiforge? Maana yake utasema temperature itakuwa ni sawa sawa na value gani? Temperature yangu itakuwa ni sawa na theta of the surrounding na plus theta minus theta of the surrounding, lakini e negative lambda t. Kwa wewe hii unataka kuwa na substitute hapo value zako, sababu ndio wamekupa upate hii. Wengine wote hapo unakuwa nao, ila huyu ni yule ambaye unaanzia naye 70, huyu kinoti. Ehe, huyu ni ya surrounding, huyu unamfanya ili upate lambda. Kwa lazima upate lambda ili uwe na substitute kwenye value zako. Hivyo ndio namna ambavyo utakuwa kufanya experimentation. Sasa part ya tatu ya practical za heat baada ya kuwa collect data ni unatakiwa upresent sasa kwenye graph, na kutoka kwenye graph unafanyaje? Lazima ujue table of results. Unaanza na value zile ambazo wamekupatia. Kwa mfano labda tuseme ni kwenye heat au wamekupatia ni temperature ndio unaanza kuchora table kwanza. Usianze kurekodi time. Kama wamekupatia time, maana time ndio utaanza kuichora kabla ya kwa ile value wanazokupatia ndio wanakupatia. Kwa mfano labda ni kwenye experiment labda za mechanics, maana yake labda ni length. Kama ni length, ile value waliokupatia given hii the first column hii inatakiwa iwe given, alafu zile values zinazofuata ndio unaweka kulingana na ambavyo watakuwa wamekuguide. Haya. Hapo ni kwenye table of results. Lakini sasa hii ni part C ambayo ni presentation. Kitu kingine sasa kwenye presentation, taratibu. Wengine huwa ni scale, tatizo huwa ni, I mean, nature of graph. Lazima ujue nature of graph na inategemeana na equation yako. Kwa kama graph yako labda amekwambia draw the graph, kitu kingine. Kwa cha kwanza tumeangalia kuhusu table of results, anza na given values, lakini cha pili ni scale. Wengine huwa wanashindwa kupresent scale. Scale inakuwaje? Scale dogo kwa mfano labda wewe umechagua scale ni 1 cm represent 2 minutes. Sasa labda umepata ni 8.72 minutes. Si ndio? Sasa unaziwekaje pale wewe kwenye graph yako? Maana yake unachukua hii unagawa kwa hii value ili uone zitakuwa sentimita ngapi, maana yake viboma vyako vitakuwa ni vingapi.
Vitakuwa ni vingapi? Vitakuwa ni vingapi viboma vyako? Kwa hii nikigawa kwa mfano hapa calculator yangu iko wapi? Maana yake nachukua hii, nitachukua 8 8 8.72 nagawa kwa mbili, maana yake nitapata ni kiboma cha 4.3. Kwa mimi nakuja hiki ni cha kwanza, moja, mbili, tatu, nne. Kwa nne, lakini pointi hapa vinakuwaga 10. Kwa hesabu moja, mbili, tatu. Hii sita naipataje? Maana yake nakadiria hapa katikati ya tatu na nne, somewhere here, hapa ndio naipata ile value. Kwa wewe hii kuipata exact maana yake unachukua hii kugawa kwa hii. Haya. Sasa ukiachana na scale, kitu kingine ambacho kinawachanganya ni nature of graph. Nature of graph. Lazima ujue nature of graph, nature of graphs yako, graph yako. Ili ikusaidie wewe kwenye kutengeneza axes. Kwa mfano ukiniambia examples, ukiniambia time ya A VC time ya B kama zilikuwa zinakuu, manake hapa time zote zitakuwa zinaongezeka. Manake kama zinaongezeka, manake probably itakuwa ni zote zimeanzia kwenye the same value. Kama ilikuwa wanakuambia uanzie kwenye 70 70, manake TA TB hii itakuwa ni direct proportional kulingana na equation yako. Haya, labda tuseme let's say ni rate of cooling, graph yako kwa mfano hii, manake kwa mfano ni NECTA 2024. Hebu iangalie hii graph. Lakini kwa mfano labda graph yako anakuambia uchore kati ya rate of cooling, rate against the excess temperature, excess temperature, temperature of the surrounding. Manake hii yenyewe tunasema ni rate of cooling ni direct proportional according to Newton's, from Newton's, hii ni Newton's anasema dH over dt, this is direct proportional to excess temperature. Hii inamaanisha nini? This is direct proportional. Lakini na wanakuuliza temperature, rate of cooling, labda kitu kingine wanakuuliza, labda wanakuuliza kati ya temperature theta na time. Maanake kadri temperature inavyoshuka hii pia time inaongezeka. Kwa hii graph maanake wakati huyu anashuka huyu anaongezeka na sio linear au maanake itakuwa hivi, that's cooling curve, cooling curve. Na hii ndio una verify, unafanya verification of Newton's law. Hii hapa maanake kama hii wanaweza kukwambia uchague point hapa katikati na uchore graph nyingine. Maanake itakuwa ni change ya temperature. Maanake hii ukichora graph yake itakuwa straight kwa sababu itakuwa ni hii against labda excess temperature. Rate of cooling maanake itakuwa ni slope zake. Nakwambia tafuta slope kwenye point tano. Maanake hiyo slope itakuwa ni sasa na change ya temperature per time. Haya, hayo mambo tutaongelea vizuri nikiwa tunafanya maswali. Fuatilia vizuri class.
Mnyama mwenyewe kusiku mnyama.